Ninamwona mwanaume yuko hapa,
I can see the man here.
mwanaume
The man.
kwenye korodani yake
In his testicles.
moja imevimba,
One is swollen.
mlete hapa,
Bring up here.
imevimba kweli korodani yake.
So swollen.
Mungu ananiambia ameshakuponya saa hii,
God is telling me that he already healed you.
amekuponya saa hii.
He healed you right now.
Itaenda sawa tu.
We'll go together.
Leo ni siku yenu Makambako.
Today is your day, Makambako.
Kuna mtu yuko hapa,
There is a person here.
ulipozaa watoto wawili mume wako akaondoka, njoo hapa.
When you give birth to two children, your husband left. Come here.
Ulipozaa naye watoto wawili
After you gave birth with him two children,
mume akaondoka kwenye nyumba, njoo hapa, njoo hapa, kimbia, kimbia, usiogope, kimbia, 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 kimbia.
the husband left your house. Come forward.
Toka umezaa naye watoto wawili hakai nyumbani.
Until you give birth, he not staying at home.
Wewe njoo tu na viatu, wewe njoo, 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 njoo. Wewe una watoto leo wawili. Yuko wapi sasa hivi?
Yupo hapa hapa Makambako.
Makambako.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa ni MKKT, wewe ulikuwa na RC Roman.
Ndiyo.
Mume wako RC bado.
Alasi.
Nani aliye mbatiza Yesu? Yohana.
Ndiyo.
Unamjua Yohana kwenye maisha yako au John?
Ndiyo.
Ni nani?
Ni mbatizaji.
Kwenye maisha yako unamjua mtu anaitwa Yohana au John?
Yohana au Yohana? Hapana.
Humjui.
Ndiyo.
Nitakujulisha leo.
Go deeper.
Una watoto naye wa kiume,
Wa kiume mmoja, wa kike mmoja.
wa kike mmoja.
Ndiyo.
Wa kiume ndo wa kwanza, wa pili wa kike.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya hapo mume wako yuko wapi?
Yuko Makambako hapa hapa.
Mtoto wako wa kiume anaitwa nani?
Anaitwa Dave.
David.
Ndiyo.
Alipokuwa mdogo ulitaka kumuita jina nani?
Nimesahau.
Umesahau kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Prophesy. Man of God.
Mume yuko wapi?
Yupo Makambako mjini
Amko naye kwa muda gani?
toka 2003.
Baada ya kuzaa watoto wawili,
Ndiyo.
ana watoto huko alikokwenda kuzaa
Ana watoto zaidi ya 10.
10.
Ndiyo.
Humjui John,
Simfahamu.
humfahamu kabisa John.
Ndiyo.
Baada ya kuachika nije, baada ya kuachika, huu ni mwaka wa ngapi?
Mwaka wa 17.
Mwaka wa 17. Nani ni mwalimu?
Mimi.
Wewe ni mwalimu. Kwa sababu mwalimu huyu miaka 17 ameachiwa watoto, anawaendesha mwenyewe.
Ndiyo.
Umeshawahi kusikia hali fulani kwenye tumbo lako kama ya moto?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Unasikia kama ya moto hivi, na unasikia kwenye miguu yako kama mizito.
Ndiyo. Nimesumbuliwa na miguu mwaka mzima, sikufanya kazi na haikutibika sehemu yoyote.
Haiwezi kutibika sehemu isipokuwa ndani ya hii nyumba leo.
Amen.
Mimi Heri naishi Zanzibar, nimejuaje kama huyu ni mwalimu?
I hear you. How can I know that she's a teacher?
Aliyenionyesha huyu ni mwalimu ndiye aliyenionyesha tatizo lake la tumbo, ndiye aliyenionyesha tatizo lake la miguu.
The one who showed me that she's a teacher is the one who showed me the problem solved.
Oh yes.
Na Mungu hawezi kufunua.
Umezaa watoto wangapi?
Nilizaa watoto 10, wamebaki 9.
Wamebaki wangapi? 9.
9.
Wahesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hao ndio waliobaki.
Waliobaki.
Huyu na nini?
Kwanza alizaa mtoto nyumbani, Mungu akasema mtoto wa kwake. Nikasomesha mimi tangia la kwanza mpaka la sita. Binti akaolewa na mume mwingine, kaenda kuzaa mtoto mmoja. Alipomaliza mwaka mmoja, binti huyo akafariki, walikuwa wanaishi Songea. Yule mkwe aliyezalia mtoto nyumbani akasema, huyu namchukua mimi nimtunzage mimi.
Basi imeisha. Miaka 7 ya mateso imeisha.
7 years of suffering is over.
Kuanzia leo bibi, ukawe na mifupa kama ya kijana wa miaka 30.
From today, let you have the bones like you 30 years.
Amen.
Ukiendaga kujisaidia unasikia unapataga choo kizuri, kinakuwa kama cha mnyama.
Hapana. Ndiyo.
Go deeper, Papa. Go deeper.
Umeshawahi kuona upo kijijini kwenu unakimbizwa kama na mnyama fulani?
Ndiyo.
Mnyama gani?
Ng'ombe.
Ng'ombe.
Ndiyo.
Huyo ng'ombe utamuota wewe ndio unamkimbiza leo, na ukishampata mchinje mle. Au mnasemaje? Huo mzimu ni wa kula. Ukikimbizwa na ng'ombe ni mizimu.
If you're chased by cow,
Eric unamjua?
Hapana.
Huwajui? Eh? Jiandae kukutana na mtu jina lake limeanziwa na yo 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 yo.
Yepakatatata.
Naona mtu jina lake linaanziwa na yo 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 yo.
I can see somebody his name starting with the letter Y.
Unataka kuolewa dada?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unataka kuolewa? Eh?
Ndio.
Unataka kuolewa?
Ndio.
Hivi huyo anayekuuliza ndio. Yaani mimi ningekuwa mdada ningesema ndio.
Go deeper, man of God.
Nani ni nesi? Nesi mambo ya madawa madawa ni nani?
Dadangu yuko hapa.
Dada yako yuko hapa. Aha, njoo. Dada yake njoo. Naona mtu madawa madawa. Anafanya kazi kwenye pharmacy au ni
Alikuwa anafanya kazi kwenye pharmacy.
kwenye pharmacy, sababu naona madawa. Njoo. Mimi sijui hao watu.
I don't know these people.
Lakini Mungu anawajua. Yaani ndio nimeanza prophecy hapa mpaka kengele.
God knows.
Yaani mpaka nisikie kengele king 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 king. End of prophecy. Ndio nitashusha mic. Njoo. Kwani ndio uliokuwa unajikojolea au ni nani?
Sio mimi.
Sio wewe. Naona madawa. Umefanya kazi pharmacy.
Ndio.
Eh? Ongeza sauti dada.
Ndio.
Una watoto wawili, wanne, wawili wa jinsia gani?
Ndio. Wanne. Ndio. Watatu wa kiume, wa kike mmoja.
Wa kike mmoja.
Ndio.
Babao yuko wapi?
Hayupo.
Kwa sababu simuoni ndio maana nakwambia babao yuko wapi?
Yupo Mafinga.
Yuko Mafinga. Aha. Mna kesi gani wewe na mume?
Nilishaachana naye.
Eh?
Nilishaachana naye.
Unamtaka akurudie au umemwachia Bwana?
Alishafunga ndoa.
Alisha wewe sikiliza, unamtaka akurudie au umemwachia Bwana? Una mwingine? Una mwingine? Tumwachie yule aliyechukua, hata kama ni ndoa ya msikitini, hata kama ni ndoa gani.
Yes.
Prophesy!
Dada, katika ulimwengu wa roho naona kesi ilikaa zaidi ya miaka 4 mna fight na mume wako.
Eh?
Ndio.
Leo
Today,
ana watoto wangapi kule aliko?
Ana mtoto mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Ana mtoto mmoja wa kiume.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Alikupigia lini simu?
Kama wiki 2 zilizopita.
Kama wiki 2 zilizopita.
Ndio.
Alimuulizia mtoto wake mmoja.
Ndio.
Anaitwa nani?
Isaya.
Alimuulizia.
Ndio.
Alikwambiaje juu ya Isaya?
Aliniambia mtoto yuko wapi?
Ehe.
Nikamwambia mbona amekuja huko Mafinga?
Kwako.
Ndio.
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 Ukamwambiaje tena?
Akaniambia mbona ameondoka bila kuaga kwako? Nikasema sijajua, wewe ndio ulimuita kuja huko.
Kwa sababu naona kuna kesi ambayo nataka niitatue katika ulimwengu wa roho. Naona analalamika. Analalamika kana kwamba wewe unawafanya watoto wamchukie. Unasikia ninachokuambia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umewahi kuyasikia maneno?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ongea vizuri nesi.
Ndio.
Namuona Isaya, Mungu anaenda kumtumia kurudisha ndoa iliyopotea.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Ngoja nikwambie dadangu, uliachwa kwenye mazingira ambayo hakuna mtu anaweza akaelewa ni nini. Unanisikia? Unanisikia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Imepita miaka mingapi?
Miaka 12.
Miaka 12.
Ndio.
Miaka 12.
Ndio.
Ah, mimi naona 7. Naona 7. Naona 7. Naona 7.
Ishara.
Una shida gani ya tumbo?
Tumbo huwa linaniuma na kiuno.
Tumbo huwa linakuuma. Kuna kitu unakisikia ndani kama kinatembea.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Okay.
Yes.
Nataka tusolve hii kesi. Sijui itakavyokuwa au itakuwa kama ya Rafaeli na Tuma, I don't know. Sijui itakuwa, ila nataka tuisolve hii kesi. Kwa sababu namuona yule baba,
I can see that man.
namuona amechukua mabegi,
I can see him carrying luggages.
namuona anarudi kwa huyu mama.
Yes. Roho Mtakatifu.
Ghafla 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 naona wali, pilau, ng'ombe anachinjwa.
And immediately,
Yes.
Sasa sielewi ni nini kinaenda kutokea.
so I don't know what is going to happen.
I don't know, it will take 7 years, I don't know.
Sijui itachukua miaka 7, sijui.
Lakini naona 7 years.
Lakini, but I can see 7 years.
Dada, nisikize kitu kimoja. Kuna mtu uliwahi kwenda kwake miaka 7 iliyopita. Ndani ya hiyo miaka 7 kuna kitu ulilishwa kupitia maji.
And in 7 years you have got something.
Sijui kama unakumbuka.
I don't know if you remember.
Baada ya kunywa hayo maji, naona tumbo lako lina gesi.
That water, I can see there's a gas in your stomach.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Naona tumbo lako lina gesi.
Ni kweli.
Nitakapokuwekea mkono leo, mume wako atakuwa anakupigia simu mpaka utaelewa anaulizia watoto au anakuulizia wewe.
Yes. Man of God. Holy Spirit at work. Roho Mtakatifu.
Makambako yes!
Roho Mtakatifu kazini.
Mungu ananiambia nikuulize swali moja tu dadangu. Unampenda?
Nampenda.
Yeah.
Sijamsikia?
Yeah.
Sijamsikia?
Yeah.
Eh? Dada, nataka nisikie sauti.
Nampenda.
Yeah.
Mlifunga ndoa?
Hapana.
Hamkufunga ndoa? Usiogope. Nikikuwekea mkono utaona kila kitu kinakaa shwari.
Yes.
Kwenye upande wa mama yako, upande wa mama yenu, wanawake inakuwa wakiolewa wanaachika, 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 wanaachika. Panakuwa kama hamna ndoa. Upande wa mama yenu aliyewazaa mama yenu, watu wanachelewa kuolewa, wanaishia kuzalishwa. Upande wa mama yenu. Nataka nikikuwekea mkono leo nifungue kila kilichofungwa kwenye maisha yenu.
Yeah. Good.
Unanisikia?
Ndio, ndio, ndio.
Unanisikia? Unanisikia? Mtoto wako wa pili alikuwa na shida gani? Wa pili kuzaliwa alikuwa na shida gani?
Nizaa tu kawaida.
Alikuwa na shida gani wakati wa kukua kwake?
Alipofikisha darasa la saba aliwahi potea miezi 9.
Alipoteaje? Wewe unaifahamu hiyo?
Alinisimulia tu.
Alikusimulia.
Ndio.
Alipotea mkampata wapi?
Kuna sehemu alikuwa anachunga ng'ombe.
Kwa sababu naona mazingira ya uchawi kwenye hii familia, lakini Mungu ataistopisha leo.
Yes.
Kila aliyeibiwa mume kwenye hii nyumba,
Everyone who has stolen his husband.
nasema kila aliyeibiwa mume kwenye hii nyumba, kila ambaye mume wake anachelewa kukutana naye, huyo mume akarudi nyumbani kwako.
Anybody who has stolen his husband. That return to your home.
Yeah. Sijawasikia wamama,
I've not heard you women.
sijawasikia wamama.
I've not heard you women.
Kila aliyeibiwa mume
Everyone who has been stolen his husband, that in this voice.
aliyoko humu ndani kwenye sauti hii, huyo mume arudi. Kuna watu wanaguswa saa hii wakati na prophesy.
People who are touched as I prophesy, please bring them forward.
Naomba walete hapa mbele, naomba walete hapa mbele, naomba walete hapa mbele, kwa sababu Mungu aliniambia one prophecy deliver many.
Please bring them forward. Bring them forward. Because God told me, unabii mmoja unafungua wengi.
One prophecy deliver many.
Unabii mmoja unafungua wengi.
Yes.
Weka hapo chini. Unaona huyu anatoa mkojo.
You see this one?
Mmemwona nyinyi wahudumu? Anatoa nini? Mkojo.
Urinating.
Mungu aliniambia wakati ninajiandaa leo, kila familia ambayo kuna watu wanajikojolea kitandani, hiyo nguvu inaenda kunyamazishwa leo.
God told me, as I'm preparing myself today, family with people urinating in bed. The power is going to be
Yes.
Unaona anatoa mkojo? Mmeona? Anatoa mkojo mwingi kweli. Nyie mtaona leo.
You will see today.
Hamtabaki na HIV positive
There will be no HIV positive or cancer.
wala kansa. Nina kibali cha Mungu na nina kibali cha mtume wa Mungu Baraka Limo.
I have the favor of apostle.
Yeah.
Sema amen.
Amen. Yeah.
We mama mwenye nyeusi na nyeupe, una kilemba cheupe. Kimbia. Wewe yule pale wa nyuma. Hebu nikita mtu, hebu shangilia, piga makofi.
Yes.
Amen.
Yeah.
Mume wako yuko wapi?
Morogoro. Morogoro.
Yuko Morogoro. Mmeongea lini mara ya mwisho?
Na wiki sasa hivi.
Una wiki. Kwa sababu naona msala. Naona msala. Naona una kilio cha mume wako. Unataka mume wako abadilike.
Ndio. Ndio.
Aliwahi kukukimbia?
Ndio.
Aliwahi kukukimbia?
Ndio.
Lini?
Na miaka 4 sasa hivi.
Miaka 4 sasa hivi.
Go deeper. Yes.
Sijui nitoe unabii au niishie hapa.
Continue.
Prophesy, man.
Continue. Tuendelee.
Mbona kama mmelala?
Makofi. Yeah.
Yes.
Deeper, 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 deeper.
Yes.
Nikwambie kitu mama. Wakati nafika Dar es Salaam, nitakapokuwa nafika Dar es Salaam na mume wako atakuwa amefika nyumbani kwako.
Yeah.
Wewe umeokoka?
Ndio.
Umeokoka lini?
Nina kama wiki 3 sasa.
Kwa sababu naona kuna mtu aliwahi kukushauri jambo fulani kama la kiganga, kwenda kwa mganga, kwenda kwa mganga. Eh?
Ndio, ndio.
Eh? Ulienda?
Nimeenda.
Akakwambia yule mganga. Namfahamu mpaka jina mpaka umri wake. Usinidanganye.
Go. Holy Spirit at work.
Leo nimekuja kwa mission moja tu, ni kutoa unabii kwa mtu fulani.
Came to prophesy to somebody.
Yes. Yes.
Unaona yule alivyokuja huko?
You see her?
Kaa tu dadangu.
Just sit.
Mungu anafungua.
God deliver you.
Walikuloga sana.
They bewitched you so much.
Lakini leo ni mwisho.
But today is the end.
Leo ni mwisho.
Today is the end.
Leo ni nasema kila aliyeibiwa mume wake arudi.
Today is the end.
Amen.
Nasema kila aliyeibiwa mume wake arudi.
Amen.
Mganga akakwambia,
Akaniambia hivi, kama unataka rudi mume wako.
toa sauti.
Akaniambia kama unataka rudi mume wako nirushie hela hapa nikuunganishie na dawa ili nianze kumuita. Ili aanze kuita.
Hey, waganga wanaita kumbe na manabii wanaita pia.
The witch doctor called.
Yes.
Sasa wewe kwangu hujanirushia tu hela. Si umesikia mganga amesema hivi, nirushie nini?
He said, send me money.
Na ya kutolea.
4 years
Miaka 4.
no man in house.
Hakuna mwanaume ndani ya nyumba.
4 years no man in house.
Miaka 4. Hakuna mwanaume ndani ya nyumba.
Sema moja, sema mbili, sema tatu.
1, 2, 3.
Kuna mimba ilishawahi kuharibika kwako?
Ndio, ndio.
Sasa hivi kuna watoto wangapi?
Nao wawili.
Wawili. Mimba moja iliharibika, jumla tatu.
Ndio.
Yes.
Naweza kuendelea?
Endelea. Prophesy.
Mama, nataka nikuambie tatizo lilipoanza. Ulianza na tabia ya kusahau vitu ulipoviweka. Unakumbuka tabia ya usahaulifu?
Ndio.
Eh? Unakumbuka ulishawahi kuibiwa nguo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nguo gani?
Nguo ya ndani.
Nguo ya ndani. Hapo ndo tatizo lilipoanza. Na naona kuna mwanaume unamuonaga kwenye ndoto kama anafanya mapenzi na wewe.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mrefu kidogo, mweupe.
Go deeper. Yes.
Kuna mtu alishawahi kukuambia una hasira, una hasira, una hasira.
Ndio.
Eh? Na wewe unajijua una hasira.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Okay. Ngoja.
Yes.
Maso predi hizakika kahanda raka. Umesema?
Yeah. Jesus.
Dada njoo. Njoo. Nataka niweke mkono wangu. Shika tumbo. Shika tumbo hilo, usiachie. Kuna kitu kinatoka. Dada njoo. Huyu mwanaume hakufikisha hata mwaka. Alisepa. Eh?
Amina.
Alikaa miezi mingapi?
Sio miezi mingi, miezi miwili mmoja.
Eh? Miezi miwili mmoja. Okay. Sasa bahati mbaya tayari ana mtu wake.
Amina.
Unafahamu?
Yes.
Lakini mimi moyo wangu haupo kwa huyo mwanaume. Nimemwona mwanaume jina lake ni Azana, yo yo, ni kama Yohana, Yohana, Yohana atakuja. Umesikia?
Yes.
Twende kwa Yesu, ni mwema.
Furaha tutaiona
Na furaha tutaiona Unaenda kuwa mama mchungaji miaka ijayo. Mwache, mwache, mwache. Msimamishe. Unaweza ukakaa tu chini.
Can you sit down?
Zamu yako inakuja.
Your turn,
Shake your neighbor, mwambie your time is coming.
Tikisa jirani yako, mwambie muda wako unakuja.
Niangalie. Unapenda kumtumikia Mungu? Eh? Jikaze tu. Unapenda kumtumikia Mungu?
Ndio.
Mungu anaenda kukutumia kuponya watu kwa mikono yako. Dada, njoo. Yule aliyekuwa anakuja nani? Nani amemwambia mtoe? Ameenda uani kufanya mengine zaidi. Alright. Alright. Dada, niangalie. Kuanzia leo hautakojoa kitandani. Najua hiyo nguvu imetoka upande wa baba yako.
Pesa.
Niangalie dada, niangalie. Niangalie. Niangalie, niangalie. Nataka niivue hiyo nguvu kwenye kibofu.